Ila magoli mawili nayaona, kwa sababu ukiangalia Jean Baleke ni mchezaji anaye force sana sana mipira ya juu, ana force sana kupaa na mabeki ya tu. Ukiangalia mechi zake zote alizofunga ameforce kupambania mipira ya juu. Naamini wakikaa vizuri akina Diki anaweza pita nao.
Kwa hiyo kwa kigezo hicho Yanga kwa kuwa na mabeki wafupi watampa nafasi Jean Baleke kupata matokeo.
Ya, wakikaa vibaya anapita na nyavu mbili.
Ni Dickson Job licha ya ufupi wake, lakini amekuwa ni mtu ambaye anaiwini sana mipira ya juu.
Hapana, hapana, akutana na striker ambao ni wazuri wa vichwa. Mfano mdogo tu, walienda kule Tunisia kucheza na Monastir. Mipira ulipigwa, alikuwa nani Djigui Diarra na yeye no, yeah, alikuwa Diarra na ni Bangala, yeye na Bangala, yeye jamaa alifunga goli mbili haraka tu, walifunga goli mbili. Tulicheza Kariakoo dabi nyingine, ilikuwa nusu fainali Kigoma. Lwanga alimpitisha pale pale, amesimama pale pale, alimpitisha goli ya kichwa. Kwa hiyo hata ukiangalia mechi iliyofuata walicheza Dar es Salaam, baada ya kocha kugundua kwamba huyu jamaa, wale jamaa washamjua anapoteza mipira ya vichwa, ikabidi amuingize nanili Baka ile nani ile Mzanzibari Ibrahim Bacca akaingizwa pale ili kumsaidia yeye, akacheza pembeni.
Mzanzibari, Ibrahim Bacca. Labda pengine unaweza ukaona Baka ni suluhisho la Baleke kuto kupiga vichwa, maana Baka ameonekana anaruka vichwa sana kwenye timu ya mataifa, kwa timu ya taifa, na ameonekana anafanya save za maana.
Kwa anavyomjua, kwa anavyoijua Yanga haiwezi kuanza na Baka kwa Jumapili, haiwezi, kwa sababu wataamini kabisa kwamba Biki ana uzoefu na hizi mechi. Kwa hiyo watahitaji waanze na nani na Diki mzoefu, alafu ndo wafuate Baka.